Naanzia hapa ambapo kuna mwanababu mmoja ambaye alibahatika, ambapo story inapoanzia hapa ili upate kisa kizima cha story hii. Mwanababa huyu alioa mwanamke na inasemekana kwamba aliishi naye katika muda wa miaka takriban 6, lakini mke wake hajawahi kubahatika kupata mtoto. Basi kicho ndio kichwa cha habari cha ushauri huu. Basi yule mke wake akawa anakaa pale nyumbani. Kwa hiyo mke wake ule alimleta mdogo wake akawa anakaa naye pale nyumbani. Basi kupitia lile ni kwamba ikaja ikatokea yule mwanababa akatembea na mdogo wa mke wake. Lakini alipotembea na mdogo wa mke wake, ule mdogo wa mke wake akapata ujauzito. Sasa yule ambapo alitembea na shemeji yake tuseme, kwa yule shemeji yake alipoona ana ujauzito hakumwambia hata baba yule, wala hakutaka atakuaga pale nyumbani. Yeye aliamua akakimbia zake, akaenda zake mbali huko, wala hajaenda hata kwao, kwa sababu aliona kwamba hii ni aibu. Kwa hiyo alienda zake mbali huko, akaenda akawa na maisha yake ni ya kulokota jalalani, maisha yake ni ya kula kwa tabu. Basi ikatokea mama mmoja mwenye huruma akamsaidia dada yule, akamhurumia na ule ujauzito, analokota vyakula majalalani, hali yake ni mbaya. Basi akaamua kumsaidia. Lakini dada yule aliulizwa na yule mama kwamba una wazazi? Alisema mimi sina wazazi, wala simjui ndugu hata mmoja. Lakini alisema vile kutokana kwamba ana ujauzito wa shemeji yake. Basi yule mama alienda kumwandikisha kisheria na akaamua kumsaidia. Basi yule dada akafikia wakati wa kujifungua, alienda akajifungua mtoto wa kike. Lakini baada ya miezi 3 tu dada yule alifariki dunia, akamwacha mtoto yule mdogo kweli kweli. Lakini alifariki akamwagiza, akamwambia mama yule, yule mtoto, huyu mtoto ambaye nimemzaa, wazazi wake au baba yake yuko sehemu fulani, na kiukweli akampa ramani nzima mpaka pale nyumbani. Lakini kupitia kwamba ni mkoa wa mbali, ule mwanadada alienda mbali sana. Ule mama naye alikuwa hana uwezo wa kutoka huko kuelekea katika mkoa huo.
Ambao ameelekezwa mtoto yule babake ndipo alipo, lakini alimwambia hajui kama ana mtoto. Kwa hiyo pia kumwelewesha ni ngumu. Basi baada ya kutoa taarifa zile, dada yule alikaa kidogo kama siku 3 hivi, basi akafariki dunia. Akamwacha mtoto mdogo, akamwachia mama yule majukumu makubwa. Yule mama akasema, nitaanzia wapi mimi kumtafuta baba asiyemjua hata mtoto wake, wala hajui kama ana mtoto, kwa sababu dada yule alipotoka hakumwambia kwamba ana ujauzito. Basi tunaenda ule, baada ya miaka kadhaa ule mtoto akakua, akaenda kusoma zake chuo katika mkoa ule ule ambao babake ndipo alipo. Unajua mambo ya uchumba wa chuo huu tena, watu wanakuwa wanachumbia na kule kule chuoni, kwa ni hatari kweli kweli hapa. Anasema cha kusikitisha, nilipata mchumba kule chuo ambaye mchumba yule kiukweli ilikuwa ni hatari kweli kweli. Anasema tulikaa katika mwaka wa mwisho, nikaja nikapata ujauzito. Kwa hiyo akaamua akanitambulishe, akaenda akanitambulisha kule kwao. Kumbe yule ni mdogo wa babangu, kwa hiyo ni baba mdogo. Pazito hapa kweli kweli. Baba akawa kipaumbele kwenda kuzungumza kwetu, ambapo ni kwa ule mama, ambapo ndo anafahamika ndio mzazi wangu. Sasa baba tulisafiri naye mpaka kule, ni mtu ana maisha mazuri, ana gari. Akanipeleka kule kwa ule mama ambaye amenilea kwenda kusema kwamba jamani, mdogo wangu amependa hapa. Kisa kirefu kweli kweli hapa. Anasema sasa tukasafiri na gari mpaka kule, babangu ana maisha mazuri. Tukafika kule, ule mama akamwambia, jamani, huyu mtoto mimi nimemlea tu, mamake alishafariki, simjui babake, nilipewa tu ramani. Ule baba akasema nitampata babako, babake ni wapi? Na ule mkoa mimi ndio uko naishi. Wakaanza kufuatilia ramani, wakaenda, akakuta ramani inaelekea kwake, mtoto ni wa kwake. Leo hii anakwenda kupeleka posa. Inakuwa ni hatari kweli kweli hapa. Alafu mdogo wake ndio huyo tena tayari kashampa mimba. Inakuwa si mchezo hapa, inakuwa ni hatari kweli kweli hapa. Mdogo, yani baba mdogo kamuoa mtoto wa kakake bila kujua. Baba akaamua aende akapime DNA, akakuta ule mtoto ni wa kwake. Akapewa story ya dada yule, ndio akamkumbuka, kumbe nilishatembea na shemeji yangu na alikuja kupoteaga, na kumbe ashafarikigi na mtoto ni mkubwa, leo anaolewa na ndugu yake. Sasa yule mwanadada anasema kwamba anasema sielewi, nimechanganyikiwa. Kwa ameomba ushauri kwako wewe msikilizaji wa 101.6 Arusha One FM, afanyeje? Ndio kama hivyo mazingira aliyokulia, hajui ndugu zake, hajui baba zake, amekuja ameolewa na baba mdogo na baba hamjui, ndio anapeleka posa. Baba anafuata ramani ya maelekezo ya baba mtu, anakuta ni yeye, anapima DNA ni mwanae, na ule baba hajawahi kuwa na mtoto. Hebu niambie, unamshauri nini hapo? Katika 07 52 27 0000 tumshauri mwanadada ambaye Amepata ujauzito wa babake mdogo bila kujua ni babake mdogo. Tumshauri. Changamkia laini katika 07.